Dakika 5 zimepita toka director Kakoso anayeongoza filamu ya Snake Boy kutoa taarifa juu ya mwenendo wa Snake Boy, ambapo katika kutoa taarifa hiyo kumezuka mpasuko mzito wa majibizano kati ya mashabiki zake kadhaa kuweza kumparamia kutokana na jibu ambalo Kakoso amemjibu shabiki. Story inaanza, Director Kakoso aliposti kwenye community akaandika, amini upande wa YouTube kwenye community akaandika, haya, hebu niambie kati ya hizi kazi ipi nimedirect vizuri na ulienjoy, onesha maua yako kwa director Kakoso. Then akaweka chaguo kati ya Big Boss na Snake Boy. Sasa comments zilipoanza, ndipo mambo yakabadilika sana. Kuna huyu wa kwanza, yeye aliandika kwamba Big Boss ni moto sana, nimeipenda sana, bila kusahau Best Friend, hakika nilienjoy. Kakoso akamjibu kwa kuandika ishara ya mikono kwamba asante. Mtu wa pili akasema kwa hiyo Snake Boy imeisha au? Ina maana kama alikuwa anauliza swali hivi, ila Snake Boy ilitingisha taifa kiukweli. Sasa Kakoso akajibu bado sana, kesho tunaachia episode ya 6. Sawa? Though yeye mwenyewe ambaye ndiye alicomment mara ya kwanza na kuuliza vipi imeisha, akajibu kwamba haya sawa, kesho saa ngapi haswa tutayarishe bando zetu. Kakoso hakuweza kujibu. Kuna huyu ambaye kaja akakomenti chini yake akasema, oya aisee, kwenye Snake Boy mmechafua sana, imesepa na vijiji. Mwingine akacomment kwamba mimi naomba tu hii Snake Boy iendelee basi. Sasa huyu wa mwisho ambaye amecomment hapa ndiye ambaye ameleta mvurugano kwenye ripoti ambayo Kakoso kaitoa. Alimuuliza swali akasema hivi, kwanza alianza kwa kuandika unazingua, unatoa episode fupi sana, unachelewesha production. Umeona eh? Big Boss umetuacha hewani. So umenielewa? Yaani ni kitu ambacho kama alikuwa na machafuko fulani hapo mwanzo, umeanza nyingine nazo unaposti slow sana, I mean, mimi naona unazingua. Sasa sijajua kwa hili jibu la Kakoso ndilo ambalo limeleta mpasuko mzito. Kakoso bwana, yeye ameandika hivi: nyie ndio wale unaambiwa jaza yes au no, kisha unatoa maelezo hivi. Wewe unajua ugumu wa kazi tunaoifanya? Cha kwanza. Au umetumwa kuja kucomment ili tuamini tufanye kazi mbovu? Kisa kuwasikiliza nyie mnaotaka kazi ipostiwe haraka haraka. Unadhani mpaka kazi unazipenda zimefanywa haraka haraka? Hebu wafuatilie hao wanaoposti kila siku, kisha uje ulinganishe na kazi zetu unazoziona. Je, unaona ni sawa? Kuna mtu akaja kujibu chini yake akasema haikupaswa kumjibu hivyo, ungetumia busara na sio ulivyosema. Ina maana kwamba alikuwa anamjibu Kakoso kwamba anyway, hakupaswa kujibu hivyo bro, ilibidi umjibu the way as fans au shabiki ameweza kuuliza. Kakoso, kwa jibu lako, amini kwa majibu yako hautafika mbali kwa paniki zako. Huyu alikuwa ni Yahaya ambaye akafika kakomenti kwa kile ambacho amakiona kwenye mpasuko. Sawa eh? Though baadaye Kakoso akamjibu Yahaya kwamba sawa, kama nyie ndo kunifikisha mbali nisifike, basi nisifike tu. Unaona eh? Kwa hiyo nimekuletea hii moja kati ya news kukujuza kwamba kesho saa 6 series ya Snake Boy itatoka, lakini ninaomba kitu kimoja. Mimi nataka nisizungumze sana, ila nikupe nafasi wewe ambaye ni shabiki wa Kibox Media na mwanafamilia wa Kibox Media. Unaweza ukaniambia, kwa sababu mimi lengo langu ni kwamba iweze kutoka ili tufanye prediction kujua ni yapi ambayo yamekuja ama review, si ndio eh? Yes, sasa kulingana huu mgogoro uliopo, unadhani ni kosa kwa kile ambacho Kakoso amemjibu fans? Binafsi upande wangu sina majibu, nataka wewe uniambie ni kipi ambacho unadhani Kakoso amekosea ama yupo right, ama kuna kitu gani ambacho wewe unahisi labda Kakoso angesema labda kwa sababu ya hayo ambayo yameweza kuzungumzwa. So until tomorrow, kwa maana ya kesho nitakuja hapa, kama itatoka basi tutapatana kwenye review, nitawaisha chapchapu ili tuweze kufahamu, tubashiri yale ambayo tunategemea kuwepo, amini kuyaona katika next episode, ikiwa ni moja kati ya nafasi ya kutopotea. Tunasema unajua tunapofanya review hatupotezi ule mwelekeo wa tamthilia ama series. So naomba comment hapo chini uniambie kwa hili jambo Director Kakoso amekosea, ni wapi angefanya kitu gani au angemjibuje? Unajua amefanya kazi nyingi, amefanya Best Friend, amefanya Big Boss na saizi yupo kwenye Snake Boy. By the way, kutokana na changamoto kadhaa ambazo zimeweza kuhappen, lakini bado anafanya kazi kwa weledi mzuri sana. So hii update nimekuletea hapa wewe mwanafamilia Kibox Media ili niweze kupata ABC. Unasemaje kuhusu hili? Anyway, naitwa Timothy Fimbo, hii ni Kibox Media, karibu sana.